Polisi katika kaunti ya Mombasa wanawazuilia watu wawili kuhusiana na mauaji ya msichana wa miaka 19 aliyefariki baada ya kutekwa nyara siku 3 zilizopita.
Na Najma Maalim alipatikana katika eneo la Bonje akiwa na majeraha mabaya na kufariki muda mchache tu baada ya kufikishwa hospitalini. Marian Nyambura anatupasha zaidi.
Najma Abdullahi mwenye umri wa miaka 19 imejawa na huzuni baada ya mwana wao kufariki muda mchache baada ya kupatikana katika eneo la Bonje, sehemu ambayo imetajwa kuwa hatari na kutumika na wahalifu mara kwa mara. Najma alipotea siku 3 zilizopita.
Alikuwa na mimi, akaniambia anaenda kusindikisha mwenzake, anaenda kuchukua kitu. Mi kitu kama saa 1 nilimpigia simu akaniambia ako njiani. Kuanzia saa 1, ilikuwa saa 1:20 hivi, dakika 20. Kuanzia saa hiyo simu yake ikakuwa mteja, nikimpigia simu haingii.
Najma ambaye alikuwa mtahiniwa wa kidato cha 4 mwaka jana alisafiri kwa dadake katika eneo la Changamwe na kuripotiwa kutekwa nyara na kisha kupatikana na majeraha ya visu mwilini.
There are evidence of torture, there are cuts on her body, and you can see that even her head was hit with a blunt object. The family now wants to conduct a postmortem investigation.
Familia hii sasa ikidai haki, huku wakazi wa Mombasa sasa wakiitaka idara ya polisi kukabiliana na genge la wahalifu linalodaiwa kuhusika na utekaji nyara na mashambulizi ya mara kwa mara.
Ile ambayo sisi tungependa kuomba serikali ni kwamba mambo kama haya ya kuteka nyara watu ambayo wanafuliza watu na madawa na kufanya wao unconscious na kuwabeba kwenda kufanyia madhila na kuwaua ni mambo ambayo sahihi imezidi.
Kwa sasa mwanamke na mwanamume mmoja wamezuiliwa katika kituo cha polisi kutokana na mauaji hayo. Mwili wa marehemu umehamishwa hadi makafani ya hospitali kuu ya eneo la Pwani mjini Mombasa. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.